Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 835770 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.
Hii migogoro inaendelea kwenye makanisa mbalimbali katika mkoa wetu. Sisi tumesema hapa sio mahali pake. Tutaendelea kupambana nayo mchana na usiku. Tatizo la migogoro ndani ya makanisa lisimamiwe na mabaraza yaliyo kanisani, walimalize kwa amani na utulivu. Kwa sababu kwanza lina discourage na kukatisha tamaa hata wafuasi na waumini wanaokuja kusali. Wakianza kuona baba askofu, mchungaji wanagombana ndani ya kanisa, hiyo imani itatoka wapi? Haiwezi kuwepo. Katika hatua nyingine, ukiacha matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hapa kwenye jiji la Mbeya, mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 1 jioni, huko katika eneo la kanisa la Evangelical Assembly of God Tanzania EAGT lilopo Elemi B ndani ya jiji la Mbeya, kulitokea vurugu kati ya askofu mkuu wa kanisa hilo Bwana Brown Mwakipesile na timu yake kutoka makao makuu Dodoma dhidi ya waumini wa kanisa hilo, ambapo walipinga aliyekuwa mke wa marehemu askofu wa kanisa hilo marehemu Uswege Mwakafwila asichukue nafasi ya uaskofu mkuu wa kanisa hilo. Wale wafuasi wa nje wote walikataza hilo. Alitoka askofu kutoka Dodoma mwenye dhamana na hilo kanisa kuja kumsimika huyu mke wa marehemu mchungaji mwanzishi wa kanisa, walikataa. Zikapigwa taarifa simu polisi kwamba jamani, kwenye kanisa fulani askofu amefungiwa, wananchi wanarusha mawe, wanataka kumuumiza na kumjeruhi. Sasa kilichofanyika ni kwamba polisi walikwenda wakatawanya wale watu waliokuwa nje, wakamtoa yule askofu kule kwa amani, akawa ametoka. Ni kwamba mchungaji huyu Uswege Mwakafwila ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa hilo kwa sasa ni marehemu, alifariki tarehe 30 Januari mwaka huu. Maaskofu wa jimbo waliamua kumteua mchungaji Francis Joseph Mpole kuwa mchungaji wa kanisa hilo. Lakini mke wa marehemu huyu Uswege Mwakafwila ambaye anajulikana kwa jina la Suma Mwakafwila alipinga uteuzi huo kwa madai kuwa kushirikishwa kwenye uteuzi huo. Baada ya kupinga, alikwenda kulalamika makao makuu ya kanda, ambapo hakusikilizwa na kupelekea malalamiko yake makao makuu Dodoma, na ndicho kilichomfanya sasa Brown Mwakipesile mchungaji akaja kwa ajili ya kuja kulitafutia suluhu. Siku ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu, Brown Mwakipesile pamoja na timu yake walifika Mbeya na kufanya kikao ambacho kilitengua uamuzi wa mchungaji wa Francis Mpole na kumteua huyu mke wa marehemu Suma Mwakafwila. Lakini majority na waumini wengi hawakulikubali hilo la huyu mama kuteuliwa, na ndicho chanzo walichokifanya, ikiwa ni pamoja na kumfungia Brown kule ndani, na wakapiga simu nyingi sana kwangu mimi mwenyewe binafsi wakitaka msaada wa kwenda kumwokoa huyu askofu asije akamdhuru. Tulikwenda tukafanya hivyo tukamwokoa. Sisi tunasema hatutaki kuingilia uhuru wa kanisa lolote lile, waumini wote kwa imani zao, lakini sheria, kanuni na taratibu zifuate ili tuweze kufika kwenye mwafaka mzuri. Ibada ya dini, swala la dini ni imani. Sasa imani ya mtu huwezi kuiendesha kwa kulazimisha, huwezi kuiendesha kwa fujo. Lakini pia nitoe angalizo. Polisi Mbeya sio kwamba tunaingilia migogoro ya makanisa. Maana sasa imefika mahali kwamba Mbeya kila mgogoro wa kanisa polisi wapo. Ndugu zangu, niwaambie ni dhamana mliotupa sisi kama jeshi la polisi ni usalama wa watu wa Mbeya. Amani na utulivu endelee kushamiri. Sasa kinachofika, tunapigiwa simu pale panataka kutokea fujo, inabidi upeleke askari bila kujali ni sehemu gani. Lakini pale wamepigana, wameshamfungia mchungaji ndani, inabidi upeleke askari kwenda kutoa amani. Naombeni mtuangalie hilo, msije mkawa na mawazo mengine kwamba jeshi la polisi labda tuna chuki na makanisa, kwamba labda hatupendi makanisa. Kila chuki inayotokea basi polisi wanatumwa kwenda kanisani. No. Mbeya tuna makanisa mengi, lakini mle ndani ya yale makanisa hawataki kukaa wao kwa wao wakamalize migogoro yao chini kwa chini. Wanataka migogoro iishe mpaka chombo cha dola kiingilie. Mimi naona hiyo sio mtizamo mzuri. Ili mmalize na uweze kuendeleza shughuli za ibada kwenye kanisa lako, migogoro isolviwe kule kule na mabaraza yale ya walei wa kanisa yanayotungwa ndani ya kanisa, ule uongozi wa kanisa, viongozi wale wamalize kwa amani na utulivu, yaishie chini kwa chini ili kujenga imani ya waumini wetu.
Huyu ni maji ya Hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.